Naam, nianze kwa kumshukuru Mwenyezi Mungu na kumtakia rehma na amani mtume wake, sahaba zake, ahali zake na waumini wote. Tupo katika tafsiri ya ndoto na leo tutatizama tafsiri ya gari katika ndoto. Ukiliota gari katika ndoto, nini maana yake? Unaashiriwa nini? Nini kitakachojiri kwenye maisha yako kutokana na hiyo ndoto? Nini cha kufanya? Nini cha kujiepusha? Basi kwa kusikiza tafsiri hii utajua yote hayo. Haya, tukianza kutafsiri gari, gari katika ndoto inawakilisha mtu anayeyaweza vizuri maisha yake. Kwa ajili ya gari imetengenezwa kutoka sehemu nyingi nzuri iliyoratibiwa na hubeba mambo mengi, huwasafirisha watu kutoka eneo moja hadi jingine. Kama mtu anajiona anaendesha gari ambayo inabebwa na watu katika ndoto, raita hizo, maana yake ni kwamba yeye ataongoza watu au atazaa mwana wa kiume ambaye atainuliwa katika cheo. Basi fahamu hivyo. Hapa nifafanue vizuri. Raita ni usafiri ambao ulikuwa unatumiwa zamani na mabwana wakubwa walikuwa wanabebwa na watu, wao ndo wanatoa maelekezo kama kuongoza msafara, wanabebwa. Hili ndio raita. Tumeita gari kwa maana kuifananisha na chombo cha usafiri. Haya, tunaweza tukaendelea sasa. Kama msafiri anaona gari katika ndoto yake, maana yake ni kwamba safari yake itachukua polepole kurejea na atakawia. Gari katika ndoto pia inaleta tafsiri ya heshima, cheo, maendeleo na mafanikio. Kama mtu ameota kushikilia gari au kuikimbiza nyuma yake, maana yake ni kwamba yeye atamshawishi mtu mwenye mamlaka na kufaidika kutoka kwake kwa kadiri ukaribu wake kwa ile gari. Yaani ule ukaribu, kadiri inavyolisogelea ile gari kwa kulikimbilia ama kwa kuishikilia, hivyo basi ndivyo atakavyofanikiwa kumshawishi mtu mwenye mamlaka kwa kiwango hicho hicho cha ukaribu. Kama mtu anajiona amepanda gari ya mizigo katika ndoto, inamaanisha kuteseka kutokana na tabu na huzuni. Gari ya mizigo ukiwa umeipanda katika ndoto, basi ndugu yangu, hiyo inaleta fasili ya tabu na huzuni. Hivyo ikitokea umeota ndoto ambayo imeleta tafsiri ya kama hivi ya huzuni na tabu, nini fanye? Unachopaswa kufanya ni kumwomba Mwenyezi Mungu hakuepushe na matokeo ya ndoto hiyo. Ikiwa mazuri basi akupe uzuri wake, na ikiwa ni inaleta ubaya basi akuepushe na ubaya huo. Hilo ndilo unaweza ukafanya na kuweza kugeuka upande mwingine. Kama ulilala ubavu wa kushoto basi ugeuke upande wa kulia, na kama ulilala ubavu wa kulia basi ugeuke ubavu wa kushoto, na kama ulilala kifudifudi basi ulale ubavu, ulale kwa ubavu. Kwa hilo Kwenye upande wa gari, hiyo ndo tafsiri yake katika ndoto endapo utaliota gari. Hivyo basi nikushukuru kwa kunisikiliza na pia kwa kuendelea kupata tafsiri za ndoto mbalimbali. Basi subscribe na bonyeza alama ya kengele ili uweze kupata notification za ndoto zingine, na kama unataka tafsiri zaidi ya ndoto yako ambayo wewe umeiota unatamani kuifahamu, basi unaweza ukaikomenti hapa hapa nami nitaiona, nitaipitia, basi nitaiweka katika tafsiri. Na ikiwa umesubscribe na kubonyeza alama ya kengele, basi utakutana na maana ya ndoto yako mapema iwezekanavyo. Niwatakie kila laheri na siku njema. Asante.